Madem, hii ni yenu. Majority of you ndio mnapitianga hii kitu. Now this is what we call bedwetting. Yeah. Nimeongea hivyo kwa kizungu ndio TikTok pia wakuwe wachanganyikiwa, sijui naongea kuhusu nini. Now hii mnajua ni nini hii? Wale mademu wenye mshaipitia hii ama wale ladies wenye mshaipitia hii picha hapa hivi. Now hii inafanyikanga. Kuna hii kumwaga yenye unamwaga hivi na kuna ile kumwaga yenye kasusu yako inatoa ile nini yenye inakaa maziwa maziwa. So hii maji maji hii ni ile maji ya uzima. Hii ni ile maji ya uzima. Wakati wa ngono, we mwenyewe mtu wako amekuprepare vizuri, amekuandaa vizuri, amekufanyia vitu vizuri. So kuna kale kakitu kanaitwa skin gland ndio kanatoanga hii maji. So inarukanga kutokea pale juu ya kinembe, pale penye kamkojo hutokea, kale kashimo. Aya, najua nyinyi wawili mshaanza kuchanganyikiwa. Mademu wanakuanga na shimo mbili hapo kwa hiyo roskoko. Shimo moja ni yenye tarimbo inaingia ndani, na kale kashimo kengine pale juu ni penye kamkojo kanatokea. So majority of you najua mnafikiria mkojo inatokeanga pale penye tarimbo inaingia. No. No. Kuna place ya mkojo kutokea. Ona venye uko confused. Anyway, now you know. Kama hukuwa unajua, now you know. So kuna mahali pa mkojo kutokea na kuna mahali mzinga inaingia, tarimbo ama ile jembe ya mwanaume inaingianga. So kuna type mbili za hizi vitu. So unaona hao wenye wanamwaganga hii maji, wenye wanamwaga hii maji, kuna kale kakitu kanaitwa skin gland. Haka kakitu kakiwa kameandaliwa vizuri, yani kakiwa romanced vizuri, kakiwa aroused vizuri, kakiwa stimulated vizuri, ndio kanawachilianga hiyo maji. Unapata hiyo maji imetoka ni kama imespring ama yeah, inaruka juu. Sawa, kanaweza spring out na itoke hivyo ama inaweza kama ka splash ya splashing, ina splash inatoka. Alafu kuna wale wenye hai splash, it's because ile kinembe yao haina enough, haina pressure mob, unaona, haina nini ya kutu, haina pressure, haitoki na pressure, so inatoka kidogo kidogo. Now the moment inatoka, inatoka pole pole, and then inatoka ikitokea huku kando kando, inatoka tu. Alafu mkishamaliza ile game yenyu, ile maneno yenyu ya tua tua, unapata hiyo maji iko pale kwa kitanda. Na kuna wale ambao inaruka juu, unaona, kana spring up juu, ina splash, inatoka chua ile wakati unafanya hii maneno. So kuna mahali unaguza, so ni venye either unaweza kuwa unatumia either kidole ama mjulus. So ukitumia mjulus, kuna venye inaenda inaguza pale ndani, inaenda na side ya juu. Sawa, ukiingiza inaenda na side ya juu, ukishaingiza inaenda na hiyo side ya juu. So kuna venye inaguzanga kale ka skin gland. Hiyo skin gland spelling yake ni S K E N E alafu gland. So ikishaguza hiyo gland ndio inawachilia hicho tu maji na splash. Ikiwa aroused vizuri, ikiwa stimulated vizuri hiyo gland, then utoto maji tuna splash out. Hiyo inakuanga ile time ya ngono. Now sasa kuna hii ingine yenye mademu anaulizanga ati, "Oh, mimi sijuangi kama nimemwaga, sijui ni nini, but wanga natoa hiyo maji, ama hata saa zingine sijui nini inaendelea." So dem kumwaga, kuna venye dem anamwaganga. Kuna ile time yenye kasusu kako kako dry. Ama hiyo nitaongelea siku ingine. Sawa, hiyo tutaongelea siku ingine. So tofauti hii maji na ile ya kumwaga, hii maji yenye unaona hapa kwa hii kitanda, hii iko very clear. Sawa, na sio mkojo, iko very clear hii. Alafu sasa ile ingine ya kumwaga, ile ya kusikia utamu, yani umesikia ni kama umefika ile wingu ya tisa. Hiyo sasa inakuanga ni milky, inakaa tu maziwa maziwa. Now, hii maji kuna tofauti ya hii maji na mkojo. Sawa? Hii maji inakuanga tofauti ni hii. Hii maji inakuanga clear, number one. Number two, hainuki, sawa. And number three, inakauka haraka. Sawa? Hizo tatu. Iko very clear, hainuki na inakauka haraka. Tofauti ya hiyo na mkojo is, mkojo inanuka, one, two, inakuanga na color, and three, haikauki haraka. So itabidi umechukua mattress umepeleka nje uanike. So that is the difference between hiyo maji ya uzima na mkojo. Sawa sawa. Na kujua kama umemwaga, kama hujamwaga, tutaongea in the next video ndio utajua. Sawa sawa. So tofauti hii maji na ile yako ya kumwaga, ile ya kusikia utamu, yani umekam ama umekuja. Hii iko clear, na ile wewe kumwaga ama kukam ama kukuja inakuanga ni milky, inakaa tu maziwa maziwa.
Have a nice day. Tuonane baadaye in the next lesson. So make sure you follow ndio isikupite. Sawa sawa. Thank you.